Ambacho wewe mwenyewe unakielewa, zilizokuwa ndani ya benki yako wewe ndio unazielewa, mashamba ulionunua wewe ndio unayaelewa, maparsela uliokuwa nayo wewe ndio unaelewa, manyumba unayoyajenga wewe ndio unaelewa, vitega uchumi ulivyokuwa navyo thamani yake wewe ndiye ambaye unayovielewa. Sasa kwa hiyo tega masikio katika haya maneno yafuatayo.
Na ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu na uendelee kupata ladha ya vipindi vyetu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Fikisha chochote katika comment ambacho unacho, fikisha chochote, kama ni swali, kama ni lolote ambalo umejaliwa na Allah, fikisha ili uweze kupata vipindi vyetu pendwa ndani ya TV yetu pendwa Rais TV.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah tabaraka wa ta'ala وتمسكوا بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Asifike Allah tabaraka wa taala. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kitu, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini. Na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha Allah tabaraka wa taala na wakamwogopa, na wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mola wake isipokuwa kwa yule ambaye mwenyewe binafsi ataidhulumu nafsi yake na akayaacha yale aliyoamrishwa na akayafanya yale aliyokatazwa. Nasema kwa ulimi wangu nakubali kwa moyo, Allah ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Na Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake. Pia naziomba ziada na rehma na amani ziwaendee maswahaba wa mtume na Waislamu wote watakaojaribu kumfuata mtume mpaka siku ya mwisho. Na muomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Enyi waja wa Allah, kwanza nausia nafsi yangu, pia na wahusieni sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah tabaraka wa taala na kufuata mafundisho ya kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'ani na kufuata maelekezo ya sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waja wa Allah, khutbatuna liyawm, anwani ya khutba yetu ya leo, kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na faida zake na madhara ya mtu kujirimbikizia mali duniani alafu mali zenyewe hazitoi kwa ajili ya Allah. Waislamu wanapata shida, Uislamu unapata shida, Waislamu wanapata matatizo aina mbalimbali. Mali anazo kaziweka ndani ya makonti, mali anazo kanunua maardhi, mali anazo kajenga majumba makubwa makubwa. Waislamu wanateseka, jamii ya Kiislamu inahangaika, Waislamu wanalia, Mayatima wanalia, wajane wanalia, watoto wanakosa kwenda shule, wakati yeye karimbikiza mali zake na anafurahia tu kuziona mali zake anavyozihesabu, anavyozirimbikiza. Ikhwatul iman, ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza nataka nitoe tambihi tatu. Nataka nizungumze mambo matatu, uyasikie vizuri, uyaelewe vizuri, uyaweke akilini mwako. Jambo la kwanza, fahamu na uelewe, Uislamu hautosimama kama wewe kile ulichokuwa nacho kama hautoamua kukitoa kwa lengo la kusimamisha Uislamu. Uislamu bendera yake haitopepea kama wewe kile ulichokuwa nacho hautochukua azimio la kukitoa ili bendera ya Uislamu isimame. Unavyobana, unavyozidi kuwa bakhili, unavyozidi kuziwia vya kwako, elewa kwamba Uislamu uko unaudidimiza na unauangamiza. Jambo la pili, elewa na ufahamu, Waislamu hawatajikamua kwa matatizo waliokuwa nayo mpaka wewe Muislamu ujibidishe katika kutoa katika vile ulivyokuwa navyo, ili wakamua ndugu zako Waislamu watoke katika matatizo waliokuwa nayo. Waislamu wakiwa na matatizo ya elimu, kama wewe haukujibidisha mali zako ukazitoa kwa kusomesha watoto wa Kiislamu wasome fani aina mbalimbali, Waislamu wataendelea kuwa wajinga na Waislamu wataendelea kuwa wamaskini wa ujinga, sababu ya kubana kwako na kuto kutoa kwako. Waislamu wakikosa maendeleo na wewe ukaziwia, basi elewa kwamba Waislamu hawatakuwa na maendeleo, Waislamu hawatakuwa na vitu vya kuwaendeleza, Waislamu hawatopata cha kuwapiga mbele na kuwapeleka mbele kama wewe utabana mfuko wako na ukabana kile ambacho ulichokuwa nacho. Elewa ndugu yangu Muislamu, mtaji wa Uislamu ni wewe mwenyewe binafsi na kile ulichokuwa nacho. Maendeleo ya Waislamu ni wewe mwenyewe na kile ulichokuwa nacho. Nguvu za Waislamu ni wewe mwenyewe na kile ulichokuwa nacho. Ukiamua kuwa bakhili, Waislamu wataendelea kuwa mabakhili, Waislamu wataendelea kuwa wadhalili, Waislamu wataendelea kuwa chini na watasemwa tofauti na gesi walivyokuwa. Ndugu yangu Muislamu, hayo nimetaka nikutangulizie nayo ili uyaelewe na uyafahamu. Ukijiona leo penye Waislamu wamefika kielimu, basi jua kwamba wewe uliokuwa nacho umechangia na umeweka nafasi ya kusababisha elimu ya Waislamu isipandi, kwa sababu kuna wale ambao wana watoto hawana uwezo wa kuwasomesha, lakini wewe ndio una uwezo wa kuwasomesha. Ulipoweka ubaguzi, wale watoto wameacha shule. Leo tuna watoto wengi wa Waislamu ndugu zetu, uwezo wa kuwasomesha watoto hawana, lakini Waislamu walipobana mifuko yao, Waislamu wakabana mali zao, Waislamu wakajijali wao na watoto wao, wale watoto wengine masomo wameacha, na walikuwa na akili na walikuwa na namna ya kuendelea na masomo, lakini wakaendelea kukaa chini, na hivi sasa elimu zao zimezama na wala hakuna hawakuwakamua. Ndugu yangu Muislamu, mtatoa mtiririko wa aya ambazo zimo ndani ya Qur'ani, ambacho ndiyo kitabu chako cha kukuonesha kwamba wewe kutoa kwako ndiyo kufaulu kwako,
Kutoa kwako ndiyo amani yako, kutoa kwako ndiyo usalama wako, na kuendelea kubana ndiyo unajiangamiza. Leo Waislamu, madhara ambayo tunayoyapata, zakatul mal inatolewa na matajiri. Matajiri wanapofanya ubakhili, wanakataa kuitoa zaka inavyostahili, wawape watu sawa na sheria. Tajiri yuko tayari kuwa na milioni 5, anaona uchungu milioni 5 kuimpa Muislamu mmoja ili ajiendeleze. Anaona uchungu milioni 5 kuigawa mara mbili, milioni 2.5, milioni 2.5. Mtafute kijana wa Kiislamu mwenye miradi ajiendeleze. Muislamu anaona uchungu, afadhali akamate hizo pesa milioni 5 azigawe ndani ya mabahasha 10,000 10,000 na 20 agawie watu. Yeye anahisi kwamba anafaidika, kumbe anaongezea umaskini juu ya umaskini. Wakati pesa hiyo angempa mtu mmoja, angefanya mradi na akafaidika. Angewapa watu wawili, wangefanya miradi wakafaidika. Yeye angekuwa na milioni 10 akazigawa mara mbili, umoja milioni 5, mwingine milioni 5. Huyu akafanya mradi na huyu akafanya mradi, akawaombea dua, wangefanikisha na matajiri wangeendelea kupanda. Lakini yeye kwa roho yake mbaya na khiana yake anatoa pesa, anakupa pesa ambayo haikidhi mahitaji, haikuziwilii njaa, haikuziwilii matatizo, na baadaye anajigamba kwamba katoa zaka. Ndugu yangu Muislamu, utatuzi wa matatizo tuliyokuwa nayo ni Qur'ani. Ufumbuzi wa matatizo yetu ni Qur'ani. Na kama tunataka tufaulu, basi tufate Qur'ani. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye uliojaliwa na Allah, wewe ambaye umeruzukiwa bila taarifa, ukapewa kile ulichopewa ambacho wewe mwenyewe unakielewa, zilizokuwa ndani ya benki yako wewe ndio unazielewa, mashamba ulionunua wewe ndio unayaelewa, maparsela uliokuwa nayo wewe ndio unaelewa, manyumba unayoyajenga wewe ndio unaelewa, vitega uchumi ulivyokuwa navyo thamani yake wewe ndiye ambaye unayovielewa. Sasa kwa hiyo tega masikio katika haya maneno yafuatayo. Allah tabaraka wa taala anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lilusra. Allah tabaraka wa taala anatangaza, anaweka makundi mawili, fariqun fil janna. Kundi la kwanza ni lile litakayefuata njia ya kwenda peponi na likaenda peponi, Allah tuweke ndani ya kundi hilo. Na kundi la pili, fariqun fi sa'ir, ni kundi la motoni litakayefuata njia ya kwenda motoni. Na wewe Muislamu, mali ulizopewa zina njia mbili, ukizitumikisha vyema zitakupeleka peponi, ukizitumikisha vibaya zitakupeleka motoni. Ukiwa na uangalifu mzuri zitakupeleka peponi, na ukiwa na uangalifu mbaya zitakupeleka motoni. Allah anasema, fa amma man a'ta wattaqa, ama yule ambaye aliyeruzukiwa mali akatoa kwa ajili ya Allah, akatoa kwa kusaidia Uislamu, akatoa kwa kuwasaidia Waislamu, akatoa kwa kuwasaidia wajane, akatoa kwa kuwasaidia wanyonge, wattaqa, na katika kutoa kwake akamuokopa Allah, akamcha Allah, akatoa hali ya kuwa anajua Jicho la Allah linamtazama, sikio la Allah linamsikiliza. Allah yuko anamtazama katika utoaji wake. Akatoa bila khiana, akatoa bila roho mbaya, akatoa bila chuki. Wasaddaqa bilhusna, na akaswadikisha mambo mema, akaswadikisha mambo mazuri, akaswadikisha kuwa Qur'ani ndiyo maneno ya Allah, kila mwenye kutoa atalipwa hapa duniani. Akaelewa kwamba unachokitoa malipo yake yapo, wala akipotei. Akaswadikisha yaliyokuwa mema. Allah tabaraka wa taala anasema fasanuyassiruhu lilyusra, mtu huyu aliyotoa kwa ajili ya Allah, mtu huyu aliyemcha Allah, mtu huyu aliyesadikisha maneno ya Allah, tutamrahisishia njia ya kwenda peponi kwa kule kutoa kwake. Tutamrahisishia njia ya kwenda peponi kwa kule kutoa kwake. Bimaana kutoa kwa ajili ya Allah, kutoa fi sabilillah, kutoa kwa kuwainua Waislamu, kutoa kwa kuwasaidia vijana wa Kiislamu, kutoa kwa kuwasaidia wajane, kutoa kwa kuwasaidia vijana wa Kiislamu wawe na maendeleo, ni moja katika njia za kukupeleka peponi. Kutoa kwa kuwasomesha watoto wa Kiislamu, kuwalipia shule, kuwanunulia madaftari, kuwasaidia, kuwanunulia yale mahitaji bila kubagua, bila kutazama huyu ni wangu wala sio wangu, huyu ninampenda wala simpendi, huyu ni kabila yangu sio kabila yangu, huyu tunatoka mkoa umoja. Haya yote ukayatoa wewe, ukatoa tu kwa ajili ya Allah, ukatazama shahada, ukatazama Muislamu, ukatazama alivyo Waislamu, jua kwamba unapata kibali cha kukupeleka na kukushindikiza ndani ya pepo. Allah turuzuku pepo hii. Wa amma man bakhila wastaghna, ama yule atakayefanya ubakhili na akajiona kwamba anajitosha, akafanya ubakhili, jamii ya Kiislamu inahitaji, ana uwezo wa kuisaidia. Waislamu wanahitaji, ana uwezo wa kutatua matatizo yao. Mayatima wanalala na njaa, ana uwezo wa kuwahudumia. Watoto wa Kiislamu wanafukuzwa mashule, ana uwezo wa kuwalipia minervale, ana uwezo wa kuwanunulia daftari. Wagonjwa wanafungwa mahospitalini, ana uwezo wa kuwatoa mahospitalini akawalipia. Waislamu wajane wanapata shida, wanahangaika, wanawaendea makafiri, wanadhalilika kwa makafiri. Ana pesa ndani ya makonta amerundika, vitega uchumi ananunua, maparsela ananunua, manyumba anajenga, magari wananunua, vitu aina mbalimbali. Wastaghna, akajiona kwamba amejitosha, yeye anahesabia tu mali yake. Wakadhaba bilhusna, na akayakadhibisha mambo mema yote yaliyozungumzwa ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna, akayakadhibisha, akakadhibisha Qur'ani, akakadhibisha hadisi, akafunga masikio anapoambiwa kama ninavyowaambia, mkajifanya kama hamsikie. Allah tabaraka wa taala anasema huyu akusanya anavyotaka, fasanuyassiruhu lilusra, tutamrahisishia njia ya kumpeleka motoni, tutamrahisishia njia ya kumpeleka motoni. Ndugu yangu Muislamu, mali zozote ulizokuwa nazo, Waislamu wanapata shida, Uislamu unapata shida, Waislamu wanahangaika, Waislamu wanadhalilika. Elewa hizi mali Ni kuni za kukupeleka motoni, hazitokusaidia lolote, hazitokusaidia chochote. Haya mabenki uliyokuwa nayo, hizi mali unazozirundika ni muda mfupi. Kuna wale waliokuwa nazo walienda nazo, kuna wale waliokuwa nazo walipopelekwa makaburini, muda wa kwenda makaburini, mali hizo ziliwasaidia nini? Hazikuwasaidia chochote. Ndugu Muislam, Allah tabaraka wa taala anasema, bismillahi rahmani rahim, ya ayuha alladhina amanu, ewe Muislamu ulioamini ukatoa shahada ukajaaliwa na Allah, umezaliwa mikono mitupu. Sio kwamba kupata kwako ni akili. Kuna wale wenye akili zaidi yako hawakupata. Kuna wale wenye maarifa zaidi yako hawakupata. Kuna wale wenye mipango zaidi yako hawakupata. Kuna wale mliosoma nao walikuwa na akili, na huenda baadhi yao walikuwa wanakuonesha shuleni, lakini hawakupata. Wewe Allah akakuruzuku tu akakupa bila ujanja. Hebu sikiliza anavyosema Allah, anfiqu mimma razaqnakum, toweni haraka sana, muusaidie Uislamu, muwasaidie Waislamu, msaidie jamii yenu, mtatuliene matatizo. Toweni haraka sana kwa kutatua matatizo mliokuwa nayo. Min qabli an yatiya ahadakum almaut, kabla umoja wenu hajafikiwa na mauti. Toa haraka sana. Ndugu yangu Muislam, masalafu saleh walijisikia raha, wakajisikia fahari walipokuwa nacho wakakipeleka kwa Allah, walijisikia raha. Waliona wamebanwa wanapokosa njia ya kutoa kwa ajili ya Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatangaza vita kama vita tuliyokuwa nayo. Wallahi Waislam, ndani ya mji wa Kanyosha tuko vitani, na kila mmoja aelewe tuko vitani, vita ya kujitoa katika utumwa tuliokuwa nao. Tuko ndani ya utumwa. Kila mwaka Waislamu tunasali, tunaenda tunaomba, tunawaomba makafiri, tunadhalilika kwa makafiri, tunakwenda tunapiga magoti mbele ya makafiri. Watoto wetu wanahangaika, wanaswalia mabarabarani, wanacheza mipira barabarani. Watoto wetu wanahangaika, hatuna sehemu ya kuwawekea miradi. Waislamu, wallahi tumo ndani ya vita kama ile vita aliyoipigana Mtume Muhammad. Rasulullah anasimama mimbarini, anawatangazia masahaba, nani atakayekuwa mdhamini wa vita hii? Nani atakayejitolea vita hii awe mdhamini? Na Waislamu, Abu Bakr Siddiq anaonyesha kidole juu, Umar ibn al-Khattab ananyoosha kidole juu, Uthman ibn Affan ananyoosha kidole juu. Subhanallah, wanadhamini vita, chakula, maji, huduma, silaha ntatoa. Waislamu leo tumepata kiwanja ari 21, kiwanja kinadaiwa milioni 10. Waislamu mna maparsela mangapi? Waislamu mna miradi mingapi? Waislamu mna maardhi mangapi? Nani mdhamini wa kuwadhamini Waislamu?
Kilio cha Waislamu kitoweke. Waislamu, matatizo ya Waislamu kanyosha, matatizo ya Waislamu, kilio cha Waislamu. Nani yuko tayari kunako siku ya leo milioni 10 kwa ajili ya Allah akate kamba aseme mimi nitazitoa matatizo ya Waislamu, Waislamu wapate fasi ya kuswalia swala ya laidi, wajigambe wako kwao, wajigambe kiwanja chao. Watoto vijana wa Kiislamu watakapokwenda kucheza wajigambe kwamba hapa ni fasi yetu, tumeachiwa, tumenunuliwa na ndugu zetu Waislamu. Wanayetaka kujenga shule wajenge, wanayetaka kujenga zahanati wajenge, wanayetaka kujenga maendeleo wajenge. Nani mdhamini? Ndugu yangu Muislam, ndugu yangu Muislam, yale mliokuwa nayo wallahi hayatokusaidia chochote. Pepo hii inajitangaza, pepo hii iko sokoni. Waislamu, pepo hii iko sokoni wallahi. Hebu nakuuliza Muislam, atakayebahatika kwenye hiki kiwanja akakinunua kwa pesa yake, aidha akachanga, wakapatikana wawili wanaume, wakapatikana watatu, wakasema tuwashieni, au mimi nanunulia familia yangu sadakatun jaria. Waislamu watakavyokuwa wanaswali, wanafanya miradi yao, wanafanya ibada, thawabu zimwendee. Nani yuko tayari uwanja huyu aununue kwa kumnunulia baba yake aliyotangulia? Nani yuko tayari aununue huyu uwanja kwa kumnunulia mama yake aliyotangulia? Waislamu, tumepata mangapi? Wa baba zetu wamehangaika mangapi? Leo unakaa ofisini, leo unatembelea magari, leo unakuwa na nyumba. Baba yako yuko anakula udongo kaburini. Baba yako aliyekuzaa, baba yako aliyehangaika, mama yako aliyekubeba mimba, mama yako uliyemkojolea mgongoni, yuko ndani ya udongo. Leo pepo inajitembeza leo, wallahi pepo inajitembeza Waislamu. Pepo inatembea kwa mwenye macho. Waislamu, inunulie nafsi yako, nunua hiki kiwanja milioni 10, milioni 5. Wallahi ndugu yangu Muislamu, haya maparsela mmeweka Nyabugete, maparsela mmeweka Kanyosha, maparsela mmenunua, wallahi baadaye ni moto wa kuwakonga, ni moto wa kuwakonga. Nenda ukatazame Buyenzi. Wallahi babu yangu amekufa, Buyenzi hakuna kabare. Parsela zote unazoziona za kabare zilikuwa za Waislamu. Wa baba zetu tumewaweka wapi? Walinunua eti wanatuachia, leo tunawauzia makafiri. Leo Buyenzi makanisa yanajengwa, barabara ya 24 makanisa yanajengwa, barabara ya ngapi? Makanisa yanajengwa. Leo hizi parsela zilikuwa ni za wanani? Za Waislamu. Leo ndugu yangu Muislamu, Buyenzi pamekuwa manyumba ya wanawake kwa wanawake kusagana, wanaume kwa wanaume, kaumu Lut. Zilikuwa nyumba za wazee wema, waliacha wakajua wanawaachia watoto. Leo watoto wako wanaangamiza ndani ya Waislamu. Zinduka haraka sana, inunue hii pepo, pepo hii inunue. Tangazo hili nalitoa ulimwengu mzima, anayetaka pepo aje Kanyosha awanunulie. Muislam, utavyopuuza pepo inakupita. Leo sisi tunafurahia eti watoto wetu tunawaachia maparsela. Waislamu, mko mashuhuda, parsela za Buyenzi zinauzwa mamilioni. Watoto gani walikuwa wameshawahi kukumbuka waseme tumkumbuke baba yetu au mama yetu, katika hizi milioni 100 Tutoe kwanza milioni 10 twende tukawahijie kama aksanti ya machungu na mazito walioyapata, na wao wapate neema kule kaburini. Wako Waislamu, nunua pepo yako mapema. Pepo yako ndiyo hii. Faida gani kurimbikiza maparsela matatu manne? Aliyokufa kaenda navyo ni nani? Aliyozikwa ndani ya parsela yake ni nani? Aina Karun? Karuni yuko wapi na mali zake? Aina Haman? Hamani yuko wapi na mali zake? Aina Namrudh? Namrudh yuko wapi na mali zake? Muislamu, watoto wako na waachia maparsela, Uislamu na uachia nini? Unajiandaa nini? Iwe ni souvenir, iwe ni ukumbusho, maisha yako yote Waislamu watakukumbuka kwa neema ambayo umewaachia kama zawadi. Waislamu, vijana, mapesa mko nayo, milioni 1 kwa watoto leo mnachezea, mnanunua masimu ya milioni 1, milioni 2. Vijana, pepo hii. Allahu akbar. Allah tabaraka wa taala anasema toweni haraka sana kabla mauti hayajawakuteni. Walmauti ya ibadallah, na mauti enyi waja wa Allah, yati baghtatan, mauti huwa yanakuja ghafla, mauti yanakuja ghafla. Walqabru, na kaburi, sunduqul amal, kaburi ndiyo sanduku, ndiyo hazina ya matendo yote ambayo mwanadamu anayoyafanya. Ndugu yangu Muislamu, unajiandalia nini ndani ya kaburi? Man asha minkum alfan wa alfaini la budda yawman yasiru ila alqabri. Ulimwengu sikudanganye, nguvu za dunia zikudanganye, makonti uliyokuwa nayo yasikudanganye. Wale wanayekuita afande, wale wanayekuita mheshimiwa, waongo, wanakudanganya, wanataka wakuibie. Ni neno la muda fulani, baadaye wakati ukigeuka, hawa hawa watakugeuka. Usioni unasifiwa, usioni unang'aa, usioni unapendeza. Kila kilichokuwa hapa duniani kinakudanganya, kinakudanganya. Mifano haiko wazi. Wangapi waliowasifu marafiki zao kwa sababu wanavyo, vilipoisha hawakuwaza kuwakebei, hawakuwaza kuwakashifu. Wangapi waliowapigia mikono maraisi na mawaziri na wabunge na watu wakubwa, mambo yalipobadilika, si ndio wale wale walianza kuwalani? Hakadha dunia, hivi ndivyo dunia ilivyo. Kila ulichokuwa nacho kinakudanganya, baadaye kitatoka. Kila anayekuchekea anakudanganya, baadaye atakukasirikia. Kila anayekusifu anakudanganya, baadaye huyu mdomo ndio utakayekutukana. Huyu anakusifu ili akunyakue, huyu anakuchekea akunyakue, huyu anakupaka mafuta akunyakue, anayekuita afande anataka umsaidie. Lakini hakuna wema wa hapa duniani. Wema ni wewe kwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Kila ulichokuwa nacho hapa duniani ni cha muda maalumu, cha kwako cha faida ni kile unachokitanguliza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na chochote kile mnachokitanguliza kule kwa Allah miongoni mwa mambo ya kheri, kama kheri hii tunayoitangaza leo, kheri za kuwasaidia Waislamu, tajiduhu inda Allah, kheri hizo mtazikuta mbele ya Allah. Huwa khairan, Na hicho unachokitoa ndiyo kheri. Wa a'dhama ajran, na ndiyo chenye ujira uliokuwa mkubwa. Usidanganywe na dunia ukazani kwamba umejenga umemaliza matatizo ya duniani. Mifano iko wazi. Chukueni macho yenu yapelekeni Uturuki, mkatazame mji uliojengeka na ukajengeka, mkatazame mji wa matajiri waliojenga kitajiri wakaishi kitajiri. Dakika 3 mji uliporomoka wote ukamalizika. Seuze hizi biskuti zenu hizi. Unajigamba wewe na biskuti, unajigamba una nyumba gani wewe ambayo saa yoyote inaweza ikafutwa kwenye ardhi? Nyumba ni ile unayemnunulia Allah. Ardhi ni ile unayemnunulia Allah, ukawanunulia Waislamu, ukawatengenezea Waislamu, wakanufaika Waislamu. Milioni 10 tangazo la kununua pepo, milioni 10 tangazo la kuwaokoa Waislamu, milioni 10 tangazo la kuwafuta Waislamu machozi waliokuwa nayo, machozi waliokuwa nayo Waislamu wanalia. Milioni 10 za kuandaa watoto wetu sehemu watakayokaa wakasoma, wakatibiwa, wakapata maendeleo. Ari 21 tumekwisha pata, tumekwisha nunua ari 20, ari moja milioni 10. Nani afunge goli la ushindi? Goli la ushindi ni ari moja milioni 10. Watakwa wa Allah, makarimu wa Allah, wapenzi wa Allah, milioni 10 inaweza ikakupa milioni 100. Milioni 10 inaweza ikakupa miliarde. Wallahi hakuna utakachokitoa kwa ajili ya Allah isipokuwa Allah atakurudishia tu kwa wewe na watoto wako, na atakupa kwenye ncha mbili hapa duniani. Chochote utakachotoa atakupa duniani na baadaye na akhera atakupatia. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi dini, amma ba'd. Amma ba'd, baada ya haya ndugu yangu Muislam, i'budu llaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ikhwatul iman, muabudu Allah kama kwamba unamuona. Kama wewe haumuoni, yeye anakuona. Ulichokuwa nacho anakiona, mapato yako anayaona. Waislamu, kuziwia kutoa kwa ajili ya Allah. Waislamu leo wanajiharamishia kutoa. Leo kuziwia kwao kutoa ni ishara tosha ya Waislamu kufeli duniani. Tumefeli Waislamu. Na kuomba wewe unayenisikia, wazindue Waislamu, kesho washindwe. Waislamu, tazama nchi zimekwisha endelea, tazama misikiti wanayoijenga, tazama mauwanja waliokuwa nayo, tazama masomo waliokuwa nayo. Leo tunafeli wapi Waislamu?
Waislamu, jichunguzeni, kila mmoja aangalie matunzo aliyokuwa nayo, aangalie mali alizokuwa nazo, awaangalie walioendelea, aangalie waliotangulia, atazame watoto waliobaki na zile mali. Miaka 5 iliyokuwa mbele, Waislamu Buyenzi wataulizwa, Waislamu Buyenzi watahesabika. Leo mpaka saa 12, saa 12 ya magharibi, makafiri ndio wanatamba Buyenzi, Waswahili wote wanatoka wote, wakati maparsela alikuwa ni wa baba zetu. Ubakhili tuliokuwa nao, parsela ya milioni 100 kumpa ndugu yako Muislamu kwa milioni 50 ambaye atabakiza ule utamaduni wa Kiislamu. Roho inauma wakati hukuchangiaga hata nukta moja. Mtoto wako naye atafanyagaje? Waislamu leo wababu zetu waliyepigana wakati wa Mbeleji, wakapigana wakati wa kutafuta uhuru, wakapata kile kiwanja ambacho kiko jirani ya Beser. Leo wakifufuka wakakuta pamejengwa eko kanisa, waseme nini wakati ule uwanja ulikuwa ni uwanja wa Waislamu? Nani asiyojua? Palipobakia wazembe, uwanja tumenyang'anywa, tukadanganywa, sisi tukajenga msonge, wao wakajenga kitu. Leo maisha mazima, wakati wa wababu zetu msalaba haukuwahi kutawala Buyenzi. Leo Buyenzi inatawaliwa na msalaba. Alama ya kuingia Buyenzi ni msalaba leo. Wallahi mtaulizwa mbele ya Allah, mtaulizwa mbele ya Allah zile parsela ambazo ilikuwa ni mali ya Waislamu za Buyenzi, mko mnawanunulia, mko mnawauzia wamurtadi na makafiri na wale majahil, mtaulizwa mbele ya Allah. Leo barabara ya 8, nyumba ya Alhaji, leo Waislamu wanampa murtadi na Waislamu wanaona fahari. Barabara ya 24, nyumba Waislamu mpo na mapesa mko nayo, parsela inayekamatana na msikiti. Leo Muislamu anampa kafiri. Ya kwanza amepewa kafiri, ya pili amepewa kafiri. Kesho huyu msikiti itakuwaje? Leo Waislamu, roho mbaya za Waislamu, badala ya kumpangisha Muislamu katika ardhi ya Muislamu mlioachiwa na baba yenu aliyokuwa anatoa shahada akajipinda, badala ya kumpangisha ndugu yako Muislamu, leo nampangisha kafiri, anauza pombe, anaweka baa, anauza bangi, anafanya fuska, anazini ndani ya nyumba hiyo, na kwaya juu inapigwa. Sababu ya nini? Kakupa yeye 100,000, Muislamu amekupa 50,000. Badala ya kuridhika na 50,000 ya Muislamu, leo unaona 100,000 ya kafiri ndiyo bora, ambayo inakuletea faida ya zina na kuuza pombe na liwati na kuweka kwaya ndani ya nyumba, faida ya ile pesa ambayo uko nayo. Ungelimpa Muislamu, angelisoma Qur'an, angelisikia mawaidha, angemsikia Mtume, angelikutolea salamu, angelikukumbusha wakati wa adhana, wakati wa swala, angelikukumbusha mkaenda naye kuswali. Leo mambo ya Mungu tunayauza kwa mapato ya dunia.
Tusubiri, Mwenyezi Mungu anatuona. Ndugu yangu Muislamu, ardhi ile iko pale. Waislamu, kila mlichokuwa nacho. Kwa kumalizia hotuba yangu, ninawaomba Waislamu kila mmoja afungue macho yake. Mwenye konti macho yake ayapeleke ndani ya konti yake, mwenye maparsela apeleke kwenye maparsela yake, mwenye miradi apeleke kwenye miradi yake. Kisha isikilize aya hii. Allah tabaraka wa taala anasema, walladhina yaknizuna aldhahaba walfidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanaztum, hadha ma kanaztum, hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Angalia, nenda kwenye zile pesa ukaangalia total generali ya pesa uliyokuwa nayo, kisha msikilize Allah anavyosema ndani ya Qur'an, walladhina yaknizuna aldhahaba walfidda, na wale Waislamu ambao kazi yao katika maisha ya dunia ni kukusanya madhahabu na mafedha, ni kukusanya mali za dunia. Zimoja wanaweka ndani ya makonti, zingine wananunua maparsela, zingine wanajenga manyumba, zingine wananunua magari ya fahari, zingine wanaweka vitu aina mbalimbali, wakawa na mamali wakakusanya. Wala yunfiqunaha fi sabilillah, wala mali hizo wanapoambiwa toweni kwa ajili ya Allah, wala hawatoi kwa ubakhili na upendaji wa mali zao. Wanaridhika na makonti yao, wanaridhika na manyumba yao, wanaridhika na marosha yao, wanaridhika na maaneksi wanajenga. Ya Rasulallah, Allah anasema ewe Mtume, fabashirhum biadhabin alim, wape habari, wabashirie kama hawatajirudi wakakumbuka haraka sana, wakatanabahi mali hizo wakazitoa kwa ajili ya Allah kwa kuwasaidia Waislamu. Wape habari baada ya kufa watapata adhabu iliyokuwa kubwa, watapata adhabu kubwa. Waislamu, na waulizeni yule mwenye nyumba pale Buyenzi ya Muislamu ambaye watoto wake wamewauzia makafiri wakaweka kanisa, kwaya inapiga, leo yuko wapi ndani ya kaburi? Ana hali gani? Yule Muislamu ambaye nyumba yake leo imewekwa kabare, imewekwa kabare, yuko aje? Na wewe Muislamu, yule Muislamu aliyotoa leo yuko aje? Ndugu yangu Muislamu, kusanya hizo mali, watazila haujazikwa hizo mali. Sawa na ulimwengu wa leo wa sayansi na teknolojia, kuna hatari ikawa mitaji ya kuuza bangi, ikawa mitaji ya ufidhuli, kama hautokuwa makini. Alafu utamwambia Allah tabaraka wa taala, yauma yuhma alaiha fi nari jahannam. Wakumbushe Mtume siku hizo mali zao walizorimbikiza Wakanunua maparsela, wakajenga manyumba, wakaziweka ndani ya benki. Siku zitakapokusanywa hiyo siku ya Kiyama, zikachukuliwa zile mali zikatupwa ndani ya moto wa Jahannam, zikayayushwa, kisha zikawa shaba. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, kisha zile mali zikawekwa ndani ya moto wa Jahannam, zikayayushwa mfano wa shaba, kisha zikavugumizwa, zikapigwa ndani ya uso wao na migongo yao na mbavu na ndani ya mabavu yao. Zile mali ndio zinawachoma. Kisha malaika wanawaambia, hadha ma kanaztum li anfusikum, haya ndiyo yale mlioyachuma kwa ajili ya nafsi zenu. Si mlifurahi? Waislamu duniani wamehangaika, Waislamu walihangaika, Waislamu wamepata shida, Waislamu wamepata matatizo. Si mlikuwa na uwezo wa kuwasaidia? Honjeni sasa yale ambayo mliokuwa mnayarimbikiza mnaweka. Fadhuku ma kuntum taknizun, honjeni yale ambayo mliokuwa mnakusanya na mnarimbikiza. Wallahi ndugu yangu Muislamu, pesa yenye faida kwako ni ile unayetoa kunako njia ya Allah, ni ile unayokula wewe, ni ile unayemsaidia ndugu yako Muislamu. Lakini pesa nyingine kama hautokuwa imara, hautokuwa makini, kuna hatari isikusaidii jambo lolote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mwenye akili afikirie, mwenye macho atazame waliokufa na waliokuwa navyo leo viliwasaidia nini na leo viko wapi? Mna akili timamu, fungueni macho muangalie. Wenye masikio, nadhani kwamba mmesikia na mengi mmekwisha sikia. Wangapi walikuwa na mali, serikali ikafirisi mali zile, serikali ikazichukua, na kuna hatari na wewe kama hautofanya haraka, kuna hatari mali zako zikaangaa zikaenda angani kama zilivyokwenda zile za wale waliotangulia. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuenye kuyasikia mazuri na kuyafuata na kusikia maovu na kuepukana nayo. Tuswali.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.